Inshallah sisi mara zote tunamtanguliza Mwenyezi Mungu na tunaamini tuna wachezaji wazuri, tuna walimu wazuri, watakwenda kupambana tuifikie rekodi. Wachezaji wote wanaitaka hiyo rekodi, wote nisikufiche. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri kuifikia rekodi. Sasa mtahakikisha kwenye mechi hii tunawaalika kwanza mashabiki wa Arsenal hapa wanakuja kwenye mchezo huu.
Kina Edo Kumwembe ambao waliondoka uwanjani dakika ya 54.
Dakika 54 aliondoka. Sasa hivi tutamwalika huyu rais wa Arsenal ambaye anapatikana Kidimbwi, tutamwalika. Tutawaalika kina Charles Abel na mashabiki wengine wa Arsenal ambao walikuwepo wakati timu yao.
Na Huruma.
Kina Huruma naye shabiki wa Arsenal. Kwani hayupo Tanzania nimeona.
Anarudi.
Huyu basi akiwepo naye tutamwalika. Hawa kwa sababu waliishuhudia timu yao ikicheza michezo 49 bila kupoteza mwaka 2003 2004, hawajashuhudia timu nyingine tena ikicheza michezo hiyo na rekodi hiyo. Kwa hiyo tutawaalika mashabiki wa Arsenal na inshallah hii mechi ya Mbeya City dakika 48 hatutasimama. Tutakaa, tutaangalia game. Dakika 90 mechi ikiisha ndio tutafanya jambo letu pale sisi pamoja na mashabiki wa Arsenal ambao tutawaalika kuja kushuhudia huu mchezo ili na wao wakaiambie dunia kwamba sio sisi peke yetu, kuna timu inaitwa Yanga Tanzania yenyewe imecheza michezo 49 bila kufunga.
Ali, umezungumzia swala la mashabiki. Kitu gani ambacho mmekiacha kwa mashabiki ambao wako Singida ambao walitazama mchezo wa jana na
Kwanza mashabiki wa Yanga ambao wako Singida wamefurahia sana Dodoma Jiji kuupeleka ule mchezo kule, kwa sababu kwenye mikoa mingine ambayo ina timu moja huwa wanaipata Yanga mara moja tu kwa msimu. Kwa hiyo wamepata bahati ya kupata Yanga mara mbili dhidi ya Dodoma, afu inshallah raundi ya pili watacheza dhidi ya Singida Big Stars. Kwa hiyo wameenjoy football, wameona uwezo wa wachezaji wao, wameona pia center back ambaye anaweza akacheza kama beki, akacheza kama kiungo, akacheza kama mshambuliaji. Unajua ni tofauti ya Dickson Job na wachezaji wengine. Dickson Job kwa wakati mmoja anaweza akawa beki, akawa Faisal, afu akawa Mayele. Si uliona mwenyewe au hujaona? Huyo ndio Dickson Job. Kama kuna beki mwingine nchi hii anaweza akajibadilisha kuwa kiungo, kuwa mshambuliaji, ajitokeze. Sisi.
Watani wako kule hawawezi.
Mtani wangu nani?
Simba.
Nimesema kama kuna beki mwingine, si mniambie. Nani mtaji? Ongeza sauti, nani? Ambaye anaweza akatoka na mpira kwenye kwa goalkeeper kwa msheri, akapiga chenga mabeki wenzake, viungo wa timu pinzani na mabeki anaowakuta huko mbele. Tajeni mmoja tu kwenye mpira wa nchi hii ambaye anacheza ukitoa Dickson Job. Nani? Wewe mbona sauti? Nani unasema?
Ali Inonga alipokuwa AS Vita, alipotoka, sorry, alipotoka alikuwa kuna games anacheza kama deep six, hata akiwa Simba kuna game pia anacheza kama deep six. Uwezo huo anao, hujawahi kumuona?
Kasha kucheza kama mshambuliaji.
Eh?
Nimezungumza part tatu kaka, beki, kiungo, mshambuliaji. Kashafika mshambuliaji.
Sijawahi kuona.
Sasa hamna. Yaani Dickson Job peke yake anaweza akacheza hapa, akaja midfield akapiga vitu pale akina Sure Boy, akasogea mbele akacheza pacha na Mayele. Dickson Job peke yake.
Labda Nasoro Kapama.
Kafanyaje?
Tunacheza kama
Akiwa Kagera Sugar ashafanya hivyo.
Sasa mbona sauti zinapungua? Taja majina kwa sauti, nani?
Nasoro Kapama akiwa Kagera Sugar acheza pochi wa Simba.
Kafanyaje? Mchezaji wa timu gani? Anacheza Simba. Ah, sijamwona muda mrefu shehe.
Ali, kwenye historia ya soka Mayele jana amesema kwamba ndio mara ya kwanza anavaa kitambaa cha unahodha akiwa
Nimesahau. Mara ya kwanza. Sasa niwape siri ndugu zangu. Jana tulikuwa na manahodha hawa wanne kwenye ule mchezo.
Wanne.
Alianza Bakari akaumia, akampa Faisal. Baada ya Faisal sasa kitambaa ilibidi kiende kwa Dickson Job. Sasa bwana Mayele huyo katika maisha yake ya mpira toka ameanza 2013 hajawahi kuwa nahodha hata dakika moja, hata kwa bahati mbaya. Wakati Morocco kile kitambaa anakuja nacho kiende kwa Dickson Job, Mayele akasema hapana. Hii na mimi ndo siku yangu leo leo na mimi nyooshe nyota. Akakichukua akakivaa. Sasa sababu nahodha Job ni beki, Mayele yupo mbele. Kwa alivyokuwa akiitwa hata kitambaa akasema hapana. Leo nakivaa mimi kidogo nioshe nyota. Mwenyezi Mungu amemjalia bwana. Baada ya kuvaa kitambaa akafunga pia na goli lake la kwanza akiwa nahodha kwenye maisha yake ya mpira, akafunga na goli. Kwa hiyo ilikuwa siku nzuri sana kwake na amefurahia. Hivyo ameanza kuzungumza na manahodha wa Yanga. Amewaambia wachague sasa, wamkabidhi au aanze kutengeneza mipango anaumia umia kama hivi. Mnakiumia fulani, kwa hiyo kama nahodha ni Mwamnyeto huko nyuma huko, akiumia akitolewa, Mayele anakichukua kile, anaendelea nacho. Kwa hiyo tumempongeza, hata players wenzake wamempongeza. Ilikuwa ni kitu kizuri kwa sababu kwenye timu kuna huo umoja, ni kama familia, kuna urafiki. Haijakuwa big deal kwa sababu wote ni wamoja na wanaenjoy. Na hata alipofunga goli, kama mnakumbuka, picha ya mtu wa kwanza ambaye alikwenda kucelebrate na Mayele alikuwa Dickson Job. Alitoka mbali kimbia kwenda kushangilia naye. Maana yake tayari kuna uhusiano mzuri kati ya wachezaji wetu ambao wako pale. Kwa hiyo bwana Mayele Ni nahodha ambaye aliiba kitambaa. Aliiba kitambaa akakitumia na Mungu akamjalia akaweza kufunga goli akiwa na kitambaa. Kwa hiyo ameweka rekodi na yeye amekuwa kwa mara ya kwanza akiwa nahodha pia amefunga goli.
Bwana Ally Kamwe Yanga kuwasomea. Nini ambacho kimeendelea kwake?
Wenzako wametoa mic
Mimi mic kamera yangu.